Waisa wamekutana.
Waisa hawa hapa vijana wenu ambao mmewatuma watoke Mbeya waje Dar kutafuta hela.
Lakini vile notion ya kwamba sasa hivi Waisa wanaimba nyimbo za Injili makanisa potea kabisa, eh? Imekuwaje sasa tunaona katika mambo mbalimbali ambayo hatukuyatarajia kuwaona.
Waisa wamebadilika sana.
Wabadili upepo, wamebadili gia hangani. Vipi jamani?
Tushindwe kuonesha vipawa vingine ambavyo tuko navyo.
Yani hii ni kwamba sisi ni ongezeko. Yani sisi ni ujio mpya kati ya wale, sababu msingi wa Wanyakyusa ni ule ule, wote wamejaa kwenye gospel.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuliokuja kwenye comedy ni kama sasa kakitu kapya kamekuja kameongezea kwenye ile misingi. Ka addition Kiingereza hicho sasa. Yani kakitu kameongezeka. Kwa hiyo hii masuala ya entertainment sisi ndo tumekuja, lakini yule muhimili gospel dini bado viko pale pale, na wote waliotangulia kwa ajili ya huduma hiyo hamna aliyekengeuka hata mmoja kwamba ameacha kuimba anachekesha, hamna kwa kweli.
Yeah.
Sisi ndio wapya.
Okay.
Yeah.
Hii suti ulinunua kwa sababu gani?
Nafikiri damu ya nguo na msukumo tu.
Hapana bwana.
Ni kweli, kwa sababu wengi huwa nikiwaeleza hivi wanashtuka na wanajaribu kupinga, lakini kiuhalisia ni mwili wa nguo. Najua unapopewa mwili Mungu na nguo anakuselektia. Kwa hiyo hii ilikuja mahali pake kama mnavyoona, haipauki na miaka miwili bado iko strong vile vile.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uliinunua kabisa, ukasema kwamba unaweza kabla haujafika Dar es Salaam kwa sababu tumekuona wakati unakuja. Ulinunua hii suti ukiwa wapi? Ukiwa Mbeya ama ukiwa wapi?
Na hii ni bora umeniuliza ili niitengenezee heshima inayostahili. Hii suti sio ya mkoani, ni ya Dar.
Ndio. Okay.
Nilipewa na watu ambao mara ya kwanza kabisa walikuwa wananivalisha Dar suti, ndio walinipa hii nguo. Yes, ilikuwa ina thamani ya 175,000 kipindi kile, miaka mitatu iliyopita. Sasa hizi imeenda nasikia kwenye 220,000.
Wow.
Yeah, kwa sababu hazipatikani.
Na kofia yake ulipewa kama zawadi.
Hii kofia nimetafutia mwenyewe ambayo pia niliagiza kwa sababu mimi yani mwili wangu nguo zinakaa sana, kwa hiyo ndo nikaona nipate na kofia yake.
Damu ya nguo.
Bado tu viatu ndo nahangaikia.
Si ndio? Ndio maana clip ambayo imewapeleka viral sana kwa ile duo yenu ambayo mnayo saa hii ni ile ambayo mlikuwa mkimuongelea yule Monta fulani hivi.
Yeah.
Wewe ulikuwa Monta wewe. Unampandishia kioo fulani hivi nini?
Kipotosha amepata tabu sana.
Idea ilikujaje na ile clip imeenda sana?
Tunaweza tukaivuta kidogo.
Ni kama karibia kila mmoja alikuwa anazinguliwaga na wale mamonta na mamontres.
Yes.
Kweli tusije tukavuta sisi wakatuambia kuna statement iko hapo.
Yeah, nakubalika kweli.
Tukashindwa kufanya show. Okay, idea ilikuwa ni, nakumbuka tulikuwa tunaenda kutengeneza sehemu tangazo.
Okay.
Yes, lakini tukatoa idea hiyo kwamba bwana, unajua Monta ni mtu ambaye kila mtu anamgusa, amesoma shule, hata kama hujafika advance au hujaenda huko sijui chuo, lakini ulisoma msingi.
Ni kweli.
Monta ni watu ambao walikuwa wanaona kama wakitoka pale wanaenda kutoboa maisha. Kwa hiyo au yani ni watu ambao walikuwa wanajiona ni special sana, lakini maisha kumbe tofauti. Kwa hiyo sisi tukaichukua ile idea. Mimi ni kama mtu ambaye nilikuwa Monta, huyu hapa hana akili shuleni. Ni vice versa siku hizi, ambao unajua walikuwa hawana akili sana darasani, ni wale ambao wana hela sana mtaani siku hizi.
Oh yeah.
Nakumbuka hata sisi shule wakati tunasoma, watu ambao wanawahi kutoka darasani, mwalimu anaweza akasema jamani, ukimaliza kusolve ama swali unatoka darasani ni break. Lakini ambao wanawahi kutoka darasani wanakuwa ni wale ambao wana akili, lakini ambao wana akili asilimia kubwa wanakuwa hawana hela, kwa wanabaki nje wanatusubiri sisi ambao hatuna akili ndio wenye hela za kwenda kula miogo. Ya, ndio kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo tukaona hiyo tuipige, tukaipiga, basi naona ikawa imeenda vizuri.
Yeah.
Na sisi hatukuifanya kwa njia ya comment, tuifanya kama tangazo. Ndiyo ilikuwa ni tangazo.
Sasa mlikuwa mnatangazia sehemu
Kwa namna ambayo mliifanya imeonyesha kwa 90% kwamba maisha ya mamonta na mamontre sasa hivi wengi hawajajipata yani, ila wale ambao darasani walikuwa vilaza ndio wamejipata yani.
Backbencher
Ndio iko ndio mmekiportrait kwamba ndio kipo hivyo au ni nini?
ama pia mliosoma nao nyinyi sasa hivi.
Ndio wako hivyo.
Hapana, hatuna uhakika huo kama na ili mamonta wengine wametoboa.
Yeah.
Mimi mwenyewe nakumbuka darasa la 4 na la 5 nilikuwa ni monta.
Yeah. Okay.
Vizuri tu.
Hivi ndio umetoka hapo.
Okay, sasa nitaka nijaribu kuiweka hiyo kwamba unajua elimu tunasoma, lakini elimu yani kusoma sio miongoni mwa vile vitu vitatu ambavyo mtu anaweza kumfanikisha kwenye maisha.
Yeah.
Kwa sababu mtu yeyote aliyefanikiwa kwenye maisha kuna vitu vitatu, yani kipaji, juhudi na bahati.
Okay. Sasa.
Basi elimu haipo hapo kwamba eti ukisoma sana wewe utakuja kuwa tajiri. Basi
Lakini Elimu ni muhimu sana. Unajua mwezi huu hapa wa kwanza tunaadhimisha siku ya elimu duniani. Tarehe 24 itakuwa ni siku ya elimu duniani.
Yes.
Lakini pia kumekuwa kuna memes nyingi sana, vibonzo vingi vya kuelezea Januari na watoto ada, Januari na mambo ambayo yapo ya kishule shule. Umeongea hapo kuhusiana na elimu, nikapata wazo ukaniambia kama sasa ukiambiwa basi tuweze kurekebisha namna ambavyo masomo yetu yapo shuleni huko mitaala, ni kitu gani ambacho unahisi kama tunaweza kukibadilisha, alafu wale wanafunzi wanaotoka huko sasa na wenyewe wasije kwa tunaokuja kuwaongelea kama Mamonta na Mamontres hawajatoboa kabisa, yani ziendane kidogo na hali ya maisha iliyoko huko mtaani.
Ndio.
Okay, hii nitajibu kidogo kwa uelewa wangu mdogo. Mimi sio mtaalamu sana, ingawa nakaa na watu wenye akili sana.
Sasa. Yeah.
Ni Eliud tu peke yake ambaye ni rafiki yangu ambaye hajanizidi uelewa.
Okay.
Pengine kuna baadhi ya mitaala mimi naona ibadilishwe au masomo yafundishwe, kama unajua stadi za kazi.
Yeah.
Sijui niishiaga wapi. Nilikuwa natamani kama ile ingekuwepo, hata kuwe na masomo ambayo yanaenda practical kabisa, kwamba namna ya kutengeneza sofa, kutengeneza vitanda, kutengeneza hata ukitoka pale sasa hivi unajua kuna watu wamejiajiri wengi wanatengeneza vitanda, lakini ufundi ambao wameukuta huku huku, yani maisha yamewapiga, wamejiongeza hivyo.
Yeah. Wakafanya namna.
Lakini ungekuwa ile stadi za kazi, unajua sisi tulikuwa tunatengeneza eti migono ila kutegea samaki kule Kyela. Sasa nilikuwa natamani vile vije kwenye mambo ya kisasa kama ku wedding, kuchomelea, sijui kutengeneza sofa nini, wafundishe hata masomo mengine pia yawe yanahusiana kidogo na maisha ya mtaani, kwamba ukitoka bwana uendi kuanza zero kabisa.
Yeah. Moja. Safi.
Yani kuwe na uwiano kidogo hivi, ingekuwa unyama sana.
Oh yeah. Eliudi na wewe kwa sababu Mama Eliudi Kilasa anaitwa.
Kirasi.
Aise unamtania sana, unamtania sana.
Ya.
Wakati wewe unasoma ilikuwa vipi?
Yes.
Ni kitu gani ambacho alikuwa anakuhimiza sana kuhusiana na elimu?
Mimi mama yani alikuwa swala la elimu yeye alikuwa anaamini mimi najua cha kufanya. Kwa hiyo mimi na yeye tulikuwa tunashirikiana kwenye biashara zake.
Oh, okay.
Yani yeye mama alichokuwa anahakikisha ni mimi nimeamka nimeenda shule.
Sasa.
Yani hicho ndio kitu alikuwa anapambana. Lakini kwamba kuhusu kule kusoma ilikuwa hiyo ni shughuli yangu mimi. Kwa hiyo mimi anaweza ninavyoenda shuleni kwenye kutafuta ndoto yangu, yeye ananiambatanishia na jambo lake. Kwamba Eliud, ukitoka shuleni hii 20,000 utampitishia shangazi. Yani siwezi kwenda tu shuleni ruzi ruzi. Ninavyorudi kunakuwa na jukumu kwamba ukirudi shuleni utawapikia madogo. Yani pamoja na kwamba utasoma, ila majukumu ya kawaida lazima utafanya. Kwa hiyo mimi mama alinipa nafasi. Mimi sasa ndo labda sikupataga hiyo neema ya kujua kwamba hiki kitu natakiwa nikomae nacho, nikawa na michezo mingine.
Yeah. Yeah.
Lakini mama alinipa nafasi ya mimi kusoma. Jambo ambalo naliona kwa sasa hivi ni kila mzazi, kiusema ukweli, watu wameamka, kuanzia vijana, wanapenda watoto wao wapate elimu, tena elimu iliyo bora. Kwa sababu ni hivi, elimu ni assurance.
Hakika.
Yani tunazungumzia kwamba sio mafanikio, lakini ukiwa na elimu kuna sehemu tu itakusaidia.
No.
Leo hii unaweza ukaenda sehemu mahoteli makubwa haya ukanywa pilipili kwa sababu tu huna elimu. Unanielewa vizuri? Unaweza ukakaa na mzungu hapa ukakojoa sehemu ambayo sio, kwa sababu huwezi kumuuliza ni wapi.
Umeshindwa kuamini.
Kwa hiyo elimu hatuwezi kuikimbia.
Hakika.
Tunataka tu watoto wapate maarifa, lakini maarifa yenye kuwafundisha watu kuwa na ujuzi. Tusisome tu mambo ya vita, sijui watu walikuwa nyani, nyani zinakuwa kutoka wapi? Yaani tubadilishe mitaala, iwe mitaala ambayo inamwandaa mtu hata akimaliza form 4 anaweza akaenda. Tukiangalia wenzetu Wahindi unaweza ukawa unasoma na Yanki Muhindi. Form 4 umemaliza, yeye umkuti, unamkuta yuko garage anasimamia nani biashara za mshua wake, anabunda tajiri, wewe unaanza kuhangaika tena kumuomba yeye kazi.
Yeah.
Kwa kuna namna watoto wanatakiwa wafunguke akili, lakini wao wanajua kwamba kuna vitu unaweza ukavifanya, hii elimu ikawa ina support vile vitu. Kwa hiyo unarudi mtaa unafanya kwa maarifa zaidi.
Safi.
Kwa hiyo wazazi tukomae, watoto wasome, wapate elimu bora. Ndio maana tunapata wimbi kubwa sasa hivi, kila mtu anataka mtoto wake akasome shule international. Lakini serikali kama kuna vitu itavibadilisha, watoto wote wataenda huko na tutakuwa na vijana ambao wanauelewa na wana ujuzi zaidi kuliko watu wenye elimu. Sababu kuna watu wengi kibao wana elimu wako kitaa wamechoka, wanajua vitu kwa kina, wanaweza kuchambulia. Wakazi hivi ajaje? Brother yupo bro?
Wakazi yupo.
Mnamtaka?
Atatusaidia, tunamtaka pia ni mzuri. Yeye anaonyesha na maarifa sana. Sasa tuambie kama anafanyeje yabadilike kuwa hela.
Hakika.
Kwa hiyo unaweza ukasoma ukawa na maarifa, lakini kama haukuandaliwa kuja kufanya vitu kutumia ile elimu yako, inakuwa useless tu. Kwa hiyo watoto wasome, ila mitaala ibadilike.
Ndio.
Safi.
Yeah.
Elimu yenu nyinyi hapo mmeishia kidato kipi?
Sema ukweli wa Mungu kipotoshi. Sababu mimi
Okay, mimi hapa hii hapa sio geni, naongeaga kila show nikianza kufanya, nikipanda pale jukwani watu baki huwa nawaambia watu elimu yangu ni form 4.
Okay.
Ya, niliishia form 4, nilipata, alafu mimi kipindi namaliza ndo unakuja ule mfumo kwamba zinakuja kwa mfumo wa GPA. Ya, kwa hiyo GPA yangu ilikuwa ni 0.8 ambayo nakumbuka nilikuwa na B, huwezi amini mimi hii story. Nina B ambayo moja hiyo B
moja. Kweli hatuwezi.
Kweli hatuwezi amini.
niliangalizia kwa Baraka Bahati.
Ambaye ni mwanangu alikuwa na akili na kaa naye. Unajua mimi naitwa Francis. Kwa katika mlolongo A B C E.
Ni E F.
Sasa unajua A na B walikuwa wengi. Kwa ule ukabadilika mstari wa pili, kwa Baraka kawa hapo, mimi niko hapa F ya.
Ah. F E.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuangalizia. Alafu mbele yangu alikuwepo na nili Godfrey Simkoko A B C D G.
E.
Godfrey Simkoko Francis niko hapa nyuma.
Simko.
Huku nyuma kulikuwa na Faxon ambaye hana akili tena zaidi yangu. Kwa hiyo alikuwa anitegemea mimi niibe kwa Godfrey na Baraka ndo nimpatie na yeye.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa na F ambayo lakini nilikuwa na division 4 ambayo ni nzuri tu, nilikuwa na uwezo wa kwenda sehemu yoyote kwa sababu cheti ninacho. Ya, lakini mimi ambacho nilikuwa najikubali, nilikuwa na uelewa kidogo tofauti na wa elimu.
Kwenye ufundi.
Ndio maana hata mimi nilikuwa nashinda sana na wale madogo ambao walikuwa wanaongoza darasani.
Okay.
Marafiki zangu sana ambao wawili sasa hivi ni madaktari.
Wow.
Ya, mimi ndo nachekesha. Na uwezi amini shule nzima mimi ndo star sasa.
Wow.
Ambao nimesoma.
Mambo yamebadilika.
Haya, twende.
Elimu yako ni chuo?
Ya.
Hapana.
Magogoni. Mambo ya utumishi.
Alikuwa anatuonyesha namna ambavyo alikuwa ametoka uzee.
Unaona nilivyokuwa elimu yangu.
Elimu yako. Achana na college, elimu.
Elimu. Nimesoma hadi form 4. Nimebahatika kusoma hadi form 4 maana ni bahati. Nimebahatika hadi kusoma hadi form 4 ambapo nilipata division 4 ya 33.
Yeah.
Inakuwa na D4 ambazo ziliniruhusu kuja kusoma Dar es Salaam Magogoni.
Okay.
Okay.
Opposite na Ikulu. Kwa hiyo nina certificate ya mambo ya IT. Kwa hiyo kama mtu ananidharau kwenye mwili wa nyama, lakini rohoni nina cheti cha kompyuta, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuhusu elimu niko vizuri.
Napenda.
Kwa hiyo wasione wanachekeshwa na mtu ambaye hajasoma.
Hana elimu.
Nimesoma kwa kweli. Ndio maana nasisitiza watu wasome.
Inapendeza kweli kweli.
Yeah.
Asijisikie. Mimi pia ukiacha kuwa na cheti cha form 4, mimi nimesoma journalism and mass broadcasting.
Dereva.
Kwa hiyo nina cheti pia, lakini ni certificate niliishia hapo kwa sina diploma.
Ah. Okay.
Yeah.
Hivi kipotoshi yule bibi ambaye anaitwa bibi nani?
Raheli.
Raheli. Raheli anakoma sana na wewe. Hivi anajua kitu ambacho unakifanya kwa sababu ni kama vile kuna sometimes ukienda ni Kinyakyusa mimi sielewi, lakini unakuwa unaongea naye Kinyakyusa na enjoy kwa kweli.
Una enjoy. Safi.
Ni anajua kitu ambacho unakifanya.
Ajui.
Okay.
Ajui hata Kiswahili ajui. Anajua tu pale ukimsalimia shikamoo atakujibu marahaba basi. Kwa ajui, yani yeye da huku.
Maongezi yako mengi na unayofanya naye ni ya Kinyakyusa. Anakaa wapi?
Kinyakyusa tu. Kyela kijijini huko. Yeye anajua mimi huku nimeajiriwa sehemu yani. Ni mtu ambaye nimesoma kwa sababu yule ndo amenisomesha mimi.
Ah, maana kuna kipindi nilikuwa okay. Ni mtu ambaye amekulea.
Amenilea yule, mimi sijalelewa na wazazi wote wawili. Nimelelewa na bibi yangu tu na watu. Sasa nilikuwa naishi kwa watu sana. Yeah, kwa hiyo yule yani yeye anajua mimi nimeajiriwa da.
Una mitikasi yako.
Stori yake nakumbukaga.
Maana kuna siku niliona akisema kwamba anaenda kumdanganya kwamba kapata nini misaada ya watu wazungu. Jamani.
Sasa hivi amezeeka zeeka, kwa hiyo huwa ananisahau nikifika.
Oh yeah.
Naweza nikamdanganya kwamba mimi ni afisa usalama au ni watu wa nimetoka Mbeya nagawa misaada, akakubali.
Ah. Jamani.
Baadaye ndo akanikumbuka.
Mbona wewe fulani?
Ah.
Kwenye comedy mara nyingi naona kwenye zile jokes ambazo mnazitumia, mnaweza mkawa mnatumia sometimes mnasema nyumbani kwetu sisi kulikuwa kuna hiki na hiki.
Mhm.
Zile waga ni za ukweli au mnazitunga? Kwa sababu sometimes unakuta hii joke kabisa ya kufezesha familia hii. Bwana mimi mamangu bwana alikuwa na chakula kingine huku kingine huku, na kumbe mama yake huyu kidogo alikuwa mchoyo mchoyo huyu bwana.
Ya, ni kweli unajua stand up comedy ni maisha ambayo yanatuzunguka kwa asilimia 60 hivi.
Mm.
Asilimia 60 unakuwa ni ukweli au 70, asilimia 30 unakuwa ni uongo ambao unatengeneza vitu ili kitu kiweze kwenda. Ya, kwa hiyo wengi ambao wanazungumzia, yani mtu ambaye anafanya stand up comedy yoyote, kila anachokizungumzia asilimia kubwa inakuwa ni maisha yake. Yes.
Inasemekana kwamba watu ambao sasa mnasimama pale stand up comedy au mnatuchekesha tukipita kwenye Instagram ya Eliud, Instagram yako tunacheka kweli kweli, ni watu ambao wanaongozwa kuwa na huzuni, upweke wako wenyewe.
Ndio.
Yaani anatutengenezea sisi tunacheka, lakini yeye nafsini mwake hana raha.
Bwana.
Yaani ana vitu ambavyo vinamsumbua na mambo mengine kama hiyo. Iko vipi Eliud? Naomba nisaidie.
Ya, ni kweli inatakiwa unatakiwa kuwa mjanja sana kwenye hii issue, kwa sababu mimi yani najisikia vibaya wewe usipocheka au nikiposti kitu kisipowafurahisha nyinyi, lakini mimi hakuna kinachonifurahisha.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa mzembe kwenye hali afu ndo ukakutana tena na wakazi, kwa hiyo unakuwa unapambana na vitu vingi, sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Yes. Kwa hiyo sisi tunapambana ili watu wafurahi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa sio mjanja wa kujitengenezea furaha yako wewe haraka, au ukawa na unaenda kusikiliza wenzio, utajikuta wewe maisha yako ni kweli baada ya kazi ile. Mimi nakosa hadi raha, yani nawaza nipandishe kisipochekesha nawaza. Yani nini? Wewe unafurahi na watu wanatudai kabisa. Bwana tunataka hii content. Kwa hiyo unapambania furaha ya watu, ya kwako unayasahau. Kwa hiyo ndio maana ni kweli wanavyosema hivyo. Kweli Na vitu vinatia stress. Ndio kama hivyo mtu anakuja anakuambia uchekeshi. Sasa unaona hivi juhudi zote ninazofanya zile. Kwa hiyo tunahitaji
Kwa hiyo ile caption ya Wakazi imeuma, eh?
ile kwa nafasi yake alionayo na yeye alivyoiongea, sisi haijauma, imekera. Kuumwa ni kitu kingine.
Okay.
Yani kwamba tulitegemea asaidie zaidi kuliko zewe alivyoipeleka, kwa sababu ni mara yake, ina maana ya kwanza kukiona alivyokiona kwa nafasi alionayo. Unajua ukiwa kwenye una nafasi kubwa kwenye jamii, unachokisema unajua kabisa kinaleta impact, inabidi ukichunguze sana. Wakazi kwa mfano angetamka kauli hii, angesema guys, tunashukuru sasa hivi tuna stand up comedy Bongo, ila nafikiri tunahitaji msaada, serikali iwaangalie. Oya, sisi tungeitwa. Sababu nini? Wakazi amesema. Wakazi alivyoileta kama tayari hiki ni kitu cha kijinga kinatakiwa kisiwepo, idi akacheke Marekani. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa nafasi ya Wakazi
Kwani Wakazi mwenyewe si yupo?
Wakazi mwenyewe yupo,
Acheke kwa hoja.
ungemuita tuje tukae naye hapa.
eh? Ngoja,
Unaona? Kwa hiyo yeye sisi tulitegemea kwamba kwa kauli yake angeweza kusema kauli yoyote positive ya kwamba bana hawa madogo nimeangalia wanajitahidi, kwa sababu yeye si ameenda Marekani, ameona comedy inavyofanyika.
Ndio.
Wakazi huyu hapa.
Safi kabisa. Huyu hapa.
Brother Wakazi.
Huko kamera anatuona. Yes, akaya. So
Sili uonekane brother.
mtushi hapa. Okay. Ya, mwache akaya hapa. Okay.
Na
Sawa. Okay. Koni
Ile post ya Wakazi ilikera, iliuma.
yeah. Ile ilikera, haikuuma. Ilikera.
Ndio.
Na ilikera haikutuuma kwa sababu mtu aliyeizungumza.
Yeah.
Unajua kwa nafasi aliyopo Wakazi, mtu ambaye anasikilizwa na watu wengi, tunategemea positivity nyingi kinywani mwake zenye kutujenga.
Yeah.
Sisi sio wasanii, kwa hiyo hawezi kusema anaongeaga na sisi kila siku.
Okay.
Ndio mara ya kwanza ameiona comedy na kuna kitu amekiona hakiko sawa. Kwa hiyo tulitegemea kwa yeye ambaye amezunguka ameenda Marekani, labda angesema jamani, sasa hizi Tanzania na sisi tuna platform ya comedy, lakini ma stand up comedian nikiangalia hamna kitu wanafanya. Hebu tunahitaji msaada kuwasaidia. Hata angefanya hicho kitu, yani kuonesha ameona, anahitaji, anaona kama kuna namna tunaweza tukasaidika, huu utamaduni ukakua. Lakini yeye alivyoonesha ni kama huu sasa ni uchafu. Yeye atadiri na watu wengine. Na sasa cha ajabu alivyotuchosha ni kwamba anaowataja nao ni Watanzania na anasema Tanzania hakuna comedian. Kwa hiyo sisi tukashangaa kwamba kwa nafasi ya Wakazi yeye amelitolea hiyo kauli ya moja kwa moja, amejaribu kukaa na comedian gani, ameattend show ngapi, amemuona nani na nani. Sababu mwisho wa siku unaweza ukawa na wanao tu ndio unaowasikiliza, afu ukatujaji kupitia wanao. Kwa hiyo hiyo sio sawa.
Oh yeah.
Saizi kuna platform nyingi, kuna Cheka Tu, kuna Watu Baki, kuna Punchline, comedian, yani kuna comedy club kibao zinafanya hapa Bongo. Kwa kauli yake na nafasi aliyokuwa nayo, hicho alichoongea kilikera, sio kilituuzi, sio kilituuma, kilitukera.
Kwa hiyo
Tulitegemea zaidi, yani impact zaidi positive kutoka kwa bro.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kama ingetakiwa
Kwa kila experience yake yeye mwenyewe ya kujisema vibaya yeye au ya rafiki yake au ndugu yake inachekesha kwa sababu kuna mtu ana relate nayo. Comedy inatoka kwenye sehemu ya uchungu au ya maumivu, mara nyingi inatoka kwenye hizo sehemu mbili. Lakini sababu ya watu wanacheka ni kwa sababu watu wana relate nacho.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo wewe kama comedian unaweza ukawa na jukumu la kwamba usiwe una uoga wa kuongea ukweli wako au ukweli wa uhalisia wa mambo, ukiona kama itakuwa namna gani vipi, wakati kumbe ukisema vile ndio utaconnect na watu vizuri. Kuna tofauti kati ya kutoa kichekesho na kuchekesha. Ndio maana kuna watu anaweza kaa anasema kitu watu wasicheke, afu mwingine akasema jinsi alivyokideliver wakacheka zaidi. Now, tatizo moja jingine nikuelezee kwa nini pale mimi nilikuwa sijafurahia, kwa sababu najua aina zote za comedy.
Yeah.
Kwa hiyo nikimsikiliza mtu anayeongea anasema maybe huyu ni yule comedy ambayo anakupa kitu kimoja anaenda afu anakupa punchline mwishoni. Kwa hiyo namsikilizia bado nampa hiyo benefit of the doubt, sikipati hicho. Sikipati. Sasa huyu jamani comedian wa style gani? Unaona? Hivyo hivyo inaenda sasa, nikawa na kuwa frustrated, nikamind, yani nikamind. Sasa hii nini naangalia? Alafu nacho mind zaidi ni kwamba tumefanikiwa kujaza watu Mlimani City, alafu tunashindwa kuwapa quality ya kusema warudi kesho yake. Kwa hiyo hapo ndo mimi nina mind yani.
Sasa okay, ni yule ambaye alikuwa ana perform pale ama hata wote uliokuwa unawaangalia walikuwa hawakufurahi?
Walikuwa kama wawili watatu. Baadaye sasa nikazima, alafu nilivyozima watu wakaniambia kuna watu wamekuja kipotoshi si nani wakali. Sasa mimi nilikuwa nishakasirika. Unaona kwa hiyo mimi nilikuwa nimewaona, and then baadaye watu wananiambia ile event kuna wanapata Upcoming wanapata shavu, alafu na makonki wanakuja pia.
Yeah.
Kwa hiyo it's like yani unaweza ukawa umejaji kutokana na watu ambao ndio wanajifunza kabla mafundi hawajaja. Akasema lakini sasa mimi sasa by that time tayari mimi niko sijameno.
Tayari stop. Yeah.
Kitu kingine sasa. Kitu kingine pia cha kuhusu comedy.
Yes.
Jamani, sasa hivi tuko kwenye ulimwengu tofauti sana. Radio,
Somo hilo jamani mchukue.
radio, television, muziki na hata nyie comedy.
Yes.
Tupo kwenye ulimwengu umebadilika, kuna vitu vimebadilika kinoma kwenye ulimwengu. Kwa mfano, siku hizi kuna ustaa wa Instagram ambao hata comedy inao, kwa sababu mtu siku hizi unaweza ukawa star kutokana na skits za dakika moja moja au sekunde 45 tu unatoka.
Sawa sawa.
Mimi Mkojani ananichekesha. Kwa wale kama mmoja anasikia amusikii mwenzake. That's funny. Umeelewa?
Yeah.
Hata Jolomasa anavyosemaga bwana wewe hamna wanaume hapa sini. Those are funny too, si ndio? So zipo ustar wa Instagram, umodo wa Instagram, kila kitu cha Instagram.
Yeah.
Sasa hizi ni platform tofauti. Mchekeshaji wa Instagram, kwa mfano kuna yule Druski Marekani. Druski hawezi kufanya comedy special ya saa nzima kwa sababu style yake ya comedy ni hiyo ya vijitu vifupi vidogo vidogo, na huwezi kuwakalisha watu saa nzima kwa special ambayo ina make sense kwa kuunganisha vile vitu vidogo vidogo. So ili uweze kukubuhu kuweza kuwa unafanya stand up comedy ya zaidi ya dakika 25, unaona, inamaanisha inabidi uwe kwanza ushafuzu hii style ya Instagram stardom, umeona, alafu umeweza kudevelop kwenye hizi comedy club, umekuja umezifanya hizo nini, hiyo experience yote ndio inakupa wewe sasa ule ujuzi na uzoefu wa kuweza kusema ukakaisha saa nzima ukatupa a full production ya comedy.
Sasa
Oh yeah, thank you. Muda wangu na naliotaka kumalizia kitu gani?
nataka nimwambie kitu kimoja. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa maelezo yake yeye mwenyewe ni kwanza kwamba alikurupuka kwanza.
Yeah.
Na ni kweli kwa sababu ulisema hukumaliza hicho kipindi, lakini wewe ulitoa majibu, uliliweka lote kwa pamoja kwamba hawachekeshi.
Hiyo sio kweli.
Cha pili, hii elimu anayoitoa sasa hii ndio ilikuwa inatakiwa kwamba nafikiri nahitaji kukutana na nyinyi niweze kuwaambia kitu.
Sawa sawa. Okay.
Sasa yeye haya, sasa makomediani tumemind, tunamuona wakazi wake. Haya, hayo maarifa anaenda kumpa nani? Alafu unasikia anasema ameeleza aina ya comedy ambayo inahusu maisha yetu ya kila siku. Yeye alikuwa Marekani, labda ndo maana tukihadisia hivyo acheki akuviona maskini wakazi. Unaona?
Jamani.
Kwa hiyo maisha huenda yeye mengine anashangaa hivi kinachechekesha, kumbe kilitokea wakati wewe uko Marekani. Lakini si kinatuchekesha, si unanielewa?
Ndio.
Kwa ndo maana kuja kuingia kwenye akili yako ni lazima wewe uwe kwenye mfumo wa hii comedy, at least ukae hata mwezi uattend ndo unaanza kutuelewa kwamba kumbe hawa ni hiki. Ushaelewa? Alafu utofautishe. Sisi tunafanya stand up comedy, sio za kuigiza. Za kwenye clips wenyewe ni wabaya, ziko YouTube. Ndo tunazofanya hizo. Hizo akizitaka atacheka kwa sababu tuna edit, lakini pale ni hapo kwa hapo tunachozungumzia. Huo ndo utamaduni ambao aliuona siku hiyo kwenye TV. So nafikiri haya maarifa angekuwa ndo anatakiwa kushare na sisi kama anavyofanya leo.
Okay.
Lakini kwa kauli na heshima alionayo na nafasi yake kwenye taifa hakutakiwa kusema alichokisema.
Okay.
Yes, kwa labda tumkaribishe sisi kwenye show yetu.
Ujue ukisoma ile tweet yangu kwa haraka unaweza usielewe. Mimi nimepost, nimeonyesha picha nikasema jamani, hawa bongo hawa na picha nimekupa, mbona hawa hawachekeshi? Mbona sisikii hiki hiki na hiki? Unajua mtu akishaanza kwambia nikataja vitu technical, you know what I'm talking about. You know kama ninachokiongea na kifahamu. Na nilikuwa na refer kwa wale nilikuwa naongea. Kwa hiyo nimekupa picha, nimekwambia hao. Alafu ili ujue kwamba si wasemi wa Tanzania, nikasema Watanzania wengine ambao mimi nikiendaga na enjoy. Kwa mfano, na watu walikuwa wanasema nimewataja wale kwa sababu wazunguzungu. Hapana, hata mimi Dogo Pepe nimemjulia kwa hao hao Punchline TZ. Na Punchline TZ wanafanya kazi na Cheka Tu na wanafanya kazi na watu baki pia. Umeelewa? Kwa hiyo it's like why now ni wabongo. So just because nimewa mention kwanza a clubhouse kwanza na jamaa wenyewe nilikuwa hata sijui kumbe Jumanne ndo anafungua the first ever Tanzanian club, unaona, ya comedy. Nilikuwa hata sifahamu. Yaani mimi nimejisemea yale mambo yote, mjadala umezuka na wananiambia tunafungua nani karibu comedy club.
Okay.
So ni kwamba mimi nafahamu nachokiongelea na nilichokuwa pale si wapondi wa Tanzania wote, bali nilikuwa naongelea wale ambao nawaangalia na kwa nini mtu anapata fursa ile, kama ninavyokuambia, fursa ile mbele ya watu wale mastar kuongea muda wote huo kufanya comedy ambao watu wanakaaga na team za watu na kujiandaa kuhakikisha wanatoa good product. Bongo na sio tu comedy, hata kwenye muziki, kwenye nini, tumewekeza kwenye macho na vitu vya vizuri vya urembo wa macho, ila ile bidhaa yenyewe hatuipambanii kama tunavyofanya nini, tunavyo nani. Mtu anaweza akaenda akatoa 100,000 atengenezewe wimbo studio, afa akashuti video ya milioni 15. Sababu video kung'aa nini, sana wamependeza, marembo, ma makeup, wakati the actual nani product ni wimbo. Wimbo mtu atoi zaidi ya 250,000. Huyo ni tatizo. Mtu kwenye show baadaye akafanya mazoezi na bendi. Mimi hapa nimetoka kufanya mazoezi na bendi sasa. Show yangu mimi ni February 10, nimeanza mazoezi wiki iliyopita.
Hivyo ili kwamba nikienda kule nitoe quality ya muziki wa juu, lakini hapa Bongo mtu wa bendi ya ajali anahakikisha kuna mamoto yatamwaka, toa mamoto. DJ piga scratch za kutosha tu, toa mamoto. Mwenyewe si kama unanielewa.
Basi mkaribishe kwenye
Kasumba yetu wote.
Kwa hiyo sasa tunamaliza vipi?
show wakazi aje acheke.
Ile tweet lakini na vijana hapa comment kwa sababu viko moyoni.
Na.
Ile tweet inabaki kama ilivyo, unaona.
Yeah. Sawa sawa.
Haitakiwi wakae navyo moyoni kwa sababu kwanza pale nilikuwa simdisi kila mtu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na ndio maana nikasema mimi na watu wangu, mimi nawafahamu watu wanaofanya nani. Huyu mwenyewe mimi namfuatilia kwenye huyu mwenyewe namfuatilia.
Eliud, yeah.
So najua watu wanachekesha. Ninavyokuwa natoa constructive criticism ni vitu vya kufikirisha. Kwa mfano, kuna watu wengine ambao walikuwa hawafuatilii comedy, wamezingatia.
Okay.
Mijadala imekuwa mingi, nimeitwa interview sehemu zingine, nimeenda tumeongea nini, nimekuja kujua kumbe kuna comedy club inafunguliwa. Hata hao punchline zini wasifia, wananiambia sisi tunafanya kazi na wale. Umeelewa?
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini it's like nikasema na mimi wale nawaaminia kwa sababu they are very professional pia. Kwa hiyo it's like mijadala, tunahitaji mijadala sio tu kwenye comedy bali kwenye muziki.
Sawa sawa.
Hata mimi kwa ninaongeaga kuhusu hii tu, naongeleaga mambo mengi ambayo tunahitaji tuongelee mijadala ili tubadilike na tukue.
Mambo ya kitaifa.
Na naomba watawafuata kwenye Instagram account zenu kuhusiana na show.
Masuala ya kitaifa.
Okay.
Kuhusiana na show tutafuata na Instagram huko tafadhali sana. Kwa sababu mambo sio yasiwe mengi.
Yeah, nilikuwa nanili hivi kitu gani nilielekeza?
Uko sasa.
Okay, nilikuwa nimemwelekeza pale Rich kitu kimoja kwamba mimi kwa maelezo ya wakazi ya blaza hapo ameonyesha kwamba yeye alichukizwa na kile alichokiona kwa ile siku.
Yeah.
Maana naamini alikuwa anaangalia show yetu ya watu baki.
Sawa sawa.
Na Isa aliona watu wawili, baada ya hapo akaona hamna ambacho yeye anakipata. Na stand up comedy.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.